Mambo vipi, mambo ni aje? We hope unaendelea vizuri na uko poa kabisa katika Alhamisi hii tulivu kabisa. Na sisi hapa kutoka hapa mjengoni tuko poa.
Yeah.
Mimi hapa ni Mr. Patrick, niko hapa na Snad Junior Babachi Regina himself, you know. Okay.
Yeah.
So, endelea kutufuatilia kupitia Instagram yetu kama Lokoma TV, lakini subscribe hapo ili kuwa moja kati ya mshikaji wetu, kwa sababu oya, recap ya Lokoma TV ni noma sana. Sisi tuko na story kinoma noma.
Oh yeah.
Na leo guess what? Tuko na Nandy pamoja na dada wa kazi wake. Snadi, uko poa lakini?
Niko vizuri.
Unajua jana Snadi, kulikuwa kuna hii trend, Nandy aliposti katika ukurasa wake wa Instagram akimposti mfanyakazi wake na kuandika kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni dada msaidizi wake wa kazi za nyumbani. So amemposti na kuandika pale chini caption ya kwamba Memo, sijategemea kama unaweza kunifanyia hivi, kweli siamini, na emoji za kulia.
Yeah.
Hiyo ikafanya watu wawe attentive, like watu waanze kuwaza, oh, imetubeba sana mwanangu.
Ilitubeba.
Tukaanza kuwaza kwamba oi, mfanyakazi wa Nandy atakuwa amefanya nini sasa, akamkosea wapi Nandy? Mbona design kama Nandy amepanic hivi kutokana na kitu ambacho amefanyiwa na dada yake wa kazi za ndani.
Yeah. Yeah.
Hiyo tu haikutosha, Nandy aliendelea na kupitia Insta story yake na kusema Mungu tu anisaidie, sijui nitaepuka vipi hili design kwamba limemtachi sana, au labda hawezi kufanya lipite kutokana na kwamba limekaa sana moyoni.
Yeah. Yeah.
Mimi nikadhani labda hili jambo linaweza likawa kubwa sana.
For sure.
Wewe ulifikiria nini Snadi?
Yeah. Of course tunafahamu issue ambazo zinatokea kuhusiana na wadada wanaosaidia kazi watu, ni wafanyakazi wa ndani. Mara nyingi kumekuwa na matukio mengi sana ambayo mengine ni ya ukatili na vitu kama hivyo. Kwa mimi akili yangu ilienda huko, nikasema huyu mtoto wa Nandy kafanyiwa nini tena?
Amefanya nini? Na ukizingatia Nandy alimtreat well yule dada, kama though kuna misunderstandings zinatokeaga na kuna nyingine zinatokea hata kwenye social media, mfano kwenye ile ya kuna ile party ya Gladness Kifaluku, I don't know, ya mfanyakazi wa Nandy alivyoenda hakuvaa well.
Yeah. Yeah, sure. Kama binadamu. Yeah, Kifaluka, yeah.
I think ni kwenye birthday ya mtoto wa Nandy alivaa t-shirt la kawaida, so watu wakamshushia
Yeah. Bwana, mimi naona alivaa vizuri, tusema wabongo sisi nao.
watu wakamtishia, wakamshushia vichambo Nandy kwamba unamwekaje hivyo.
Yeah.
Nandy akaenda akajisafisha tena, akasema mimi namtreat vizuri sana Memo, huyo dada wa kazi anaitwa Memo, namtreat vizuri sana Memo.
Yeah, for real. Yeah.
Memo anaongea hata Kiingereza, nimempeleka sehemu ya English course na nimemlipia mimi mwenyewe, ana simu kubwa, ili mradi tu approve watu kwamba mimi na huyu dada wa kazi hatuna ugomvi, mimi na huyu dada wa kazi tuko good kabisa, tuko poa.
Yeah. Sure.
So katika posti hiyo ambayo aliiposti Nandy kupitia Instagram yake pale na kuandika design na kumposti huyo dada yake wa kazi na kuandika design kwamba amefanyiwa kitu kibaya na huyo dada Memo.
Yeah. Yeah.
So kuna watu wameshusha comments mbalimbali including Gladness Kifaluku kwa kuandika kwamba amemtia mtoto kwenye jaba la maji. Hiyo nayo ika draw another attention.
Ah, noma sana.
Unajua ya kwamba Gladness alivyosema tu mfanyakazi amemuingiza Naya, Naya ni mtoto wa Billnass na Nandy, kwenye jaba la maji.
Yeah.
Imekuwaje? Nataka kumuua mtoto. Kwa attention zikazidi kuwa nyingi, watu wakazidi kujiuliza, watu wengi, comments zilikuwa nyingi sana.
Noma sana.
So watu wengine walikuwa na comment kwa masihara kama wakina Shafii, so kwa fun thing, lakini all in all Nandy ametusurprise sana.
Oh yeah. Yeah. I was surprised, lakini kwenye unaona kama unakumbuka Diamond aliwahi kutuambia kwamba anaachia ngoma to guess atakuwa amefanya na msanii gani, mwisho wa siku tukaja tukakuta ni tangazo. You know what I'm saying?
Yeah.
Sasa kwa Nandy amefanikiwa kibiashara and of course ame draw attention za watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hiyo ndo sehemu ambayo Watanzania wengi tumekuwa tuko huko, tunaishi humo yani kwenye Instagram, yeah, kwenye ma TikTok huko na nini.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa Nandy alichokifanya kibiashara of course imemsogeza sana.
Kwani mi kuna kitu najiuliza Snadi, kwani wasanii hawanaga any other way ya kufanya mziki wao uende?
Yeah.
Mbona kuna wasanii wengine hawatumii efforts, wanafanya madili yao yaende? Au kwa mfano kwenye ile issue ambayo alifanya Diamond Platnumz kutuambia kwamba ana collaboration na somebody I don't know who, mwisho wa siku tunakuja kuona na kumbe ni kazi amepata, ni kazi yake like video vixen.
Ndio maana wana Yeah. Yeah. Yeah.
Na story ambayo ameiandika Nandy, Nandy amesema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy anasema kwamba sio kwamba yeye alimlazimisha Memo, sio kwamba yeye alimwambia Memo kwamba dada ni lazima utokee kwenye nyimbo yangu, no, lakini Memo mwenyewe alionyesha utayari, alionyesha kupenda kitu cha dada yake.
Yeah.
So Nandy ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba Dear Memo, umekuwa ndugu sasa. Siku napanga na director Kenny, ambaye director amefanya hii video kuhusu video ya Totorimi, ndio huo wimbo ambao dada ameshiriki kama video vixen.
Yeah. Sure.
Ulikuwa unamlisha Naya, Naya ni mtoto wa nani, pamoja na Billnass pembeni, ukiniambia dada, mbona anajua kuigiza, nitumie mimi, hutoamini. Na kweli sijaamini. Asante kwa kunipa video bora na nzuri. Kiukweli Kilichoigiza humo ndani watu watuambie tu wanayopitia na wadada wao, maana Memo wangu wala kashavuka huko.
Oh yeah.
Mbona kama kijembe hivi. So Nandy anakwambia Memo wake huyo msaidizi wa kazi zake za ndani ameshavuka huko, sio mtu adui yake, sio mtu mbaya kwake, ni ndugu yake na ameshavuka huko, ni mtu tofauti sana.
Yeah. So adui yani, they are good.
Na speaking honestly, huyu dada Memo amefanya vizuri sana kwenye hii video.
For real na
You know, ameplay part nzuri. Kama alimwambia dada yake Nandy kwamba mimi najua kuigiza, so ameigiza vizuri sana.
yeah. Hajamwangusha na of course ni video kali sana.
Yeah.
Kama hujaiangalia unaweza ukaangushikia kwenye YouTube ya Nandy pale ukaangalia ukaiona hiyo video. Lakini kingine ambacho of course wanapitia hizo, yeah.
Wadada wa kazi wengi wanafanya maybe.
So it's a good thing, nimeona ni move nzuri sana Nandy amefanya.
Yeah. So kwa design nyingine inabidi tuongee, mimi Snadi pamoja na wewe unasikiliza sasa hivi, tunahitaji maoni yako. Hii haiwezi kumharibia Nandy kibiashara au haiwezi kapelekea Nandy akampoteza huyu dada, kwa sababu amemtengenezea fame, amempa jina na kashamfungulia Instagram account na sasa hivi ana followers wengi in a few minutes.
Yeah man. For me, yeah. For me it's a good thing. Hata kama akitoka hapo kwa Nandy, akimove step ahead, it's a good thing. Bado ni blessing kwa Nandy kwamba Nandy amemfungulia dunia and of course amekuwa anachotaka kama ambavyo wanasemaga clouds, umeona eh?
Okay. Okay, yeah, sure.
Kwa hiyo it's a good thing. Mimi naona tu ni iko sawa tu na Nandy baraka zote atakuwa nazo Nandy.
Yeah.
Unajua mistake, yeah, ukifanya kitu kimoja, yes, kwa sababu akifanikiwa huyu, mimi naamini kuna watu wengi sana nyuma yake Memo ambao wanafanikiwa, wanamtegemea, yeah, pengine ana mtoto, you never know.
Kumtoa mtu mmoja sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine ni baraka. Watafanikiwa, ya, na watu wengi wanamtegemea. Okay.
Umeona, eh? So akimove zaidi, and of course nafikiri hata rate card yake ya mshahara hata pale kwa Nandy itakuwa imepanda kidogo.
Oh, ishapanda tangu zamani.
Yeah man, na hapo si amelipwa kama video vixen.
Maana sio, yeah, sure, maybe we're not sure, lakini labda inawezekana Nandy atakuwa ameongeza pato fulani hivi kuplay ile party, kucheza namna ile, kurukaruka, ameplay part kubwa sana.
Kuna namna fulani, yeah. Na anaweza akawa ndo mfanyakazi wa ndani ambaye ni famous zaidi Tanzania.
Famous. Yeah, sure. Watu wengi kuliko mimi na wewe Snadi.
Bwana we, I know that, I know that.
Yeah. So, si hapa tunahitaji maoni yako hapa chini kwenye comments. Wewe kama mtu unaifuatilia recap ya hapa Lokoma TV, hii imekaaje? Wewe unaichukuliaje kwamba Nandy kumtumia mfanyakazi wake kama video vixen wake, anatafuta kiki, amefanya kwa upendo, au labda ndo anataka mziki wake uende? Unajua all attention sasa hivi ni kwa Nandy na hiyo video. So labda inasaidia.
Kwako wewe ni ipi kwanza? Na inabidi tuanzie kwako kabla tujawapa solution washikaji zetu, au sio?
Okay.
Kwako is it okay?
Mimi kama Nandy tu, I think like kwa sababu mdada ndo ameomba, mimi najua kuigiza.
Yeah.
So why? Kwa nini isiwe hivyo?
It's a good thing.
Yaani mimi mtu anifuate, mtu wangu wa karibu aniambie, "Teddy, una shida fulani. Kwa nini usione nikifanya hiki kitakuwa hivi?" And then nimwambie no.
Yeah.
No, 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 no. Go on.
Na ilikuwa ni rahisi kumtumia pia kwa sababu hata alisha trend.
Yeah.
Kwa hiyo pia ni biashara huyo dada.
Biashara, yeah. Kwa hiyo mimi nimesema it's okay.
Yeah.
Snadi amesema ni biashara. Wewe unasema nini? Tuambie hapa chini kwenye comments. Nandy amefanya hivi kwa biashara, amefanya hivi like upendo, amefanya hivi kwa sababu ameombwa, au amefanya hivi kwa kiki?
Kwa kiki
Recap ya Lokoma TV. My name is Mr. Patrick.
Nadi Daddy Charity.
Bye bye.